Kitabu cha Ezekieli anaonyesha habari ya unabii. Tunazungumza kwa kilugha nzuri ya kitheolojia, tunasema prototype. Anasema ndani ya ule mto kulikuweko aina nyingi sana, yani samaki wengi sana. Naposema prototype, manake ni lugha ya picha. Kuna mambo ambayo Mungu anayatumia Agano la Kale akiwa anaweka picha ya agano linalokuja jipya. Na Yesu kabla hajaanza kumwambia Petro habari ya uvuvi, anarudi pale pale kwenye samaki, anamwambia vua samaki. Akavua kwa neno la Bwana, samaki wakapatikana wengi. Akamwambia, nachotaka kwako Petro sio samaki hao, kuanzia leo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Na Biblia inasema baada ya Roho Mtakatifu kushuka, Biblia inasema siku ya Pentekoste Petro akaanza kutimiza andiko, akasimama mbele yao bila microphone. Nashangaa sana, muomba Bwana atupe makoromeo ya namna hiyo, bila microphone, bila vyombo, kufanya kuwa mvuvi wa watu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nisikilize wewe, sikia niongee tatizo la makanisa siku za leo. Siku za leo tumeridhika sana. Yesu Kristo anaookoa. Na shangaa wapendwa wa leo, roho ya kushuhudia imepotea ndani ya makanisa. Roho ya kwenda kuleta na kuvuna roho imepotea. Hata wachungaji tunaridhika na wale tuliokuwa nao wadogo. Hatuna mipango ya kushuhudia, tuna mipango mingi ya SACCOS, tuna mipango mingi ya maendeleo. Sikia niwaambie, Roho wa Bwana amekuja juu ya watu ili kuhakikisha ile kazi ya msalaba inapata thamani juu ya maisha ya watu. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu kazi yake sio kunena tu kwa lugha, ni kuwafanya mtoke nje mkawalete watu wengi. Maana Roho wa Bwana yupo. Tuwaone vijana wakiwa kwenye mitaa, wakiwa kwenye masoko, wakiwa kwenye manyumba yao. Mungu awafanye kuwa wavuvi wa watu kwa jina la Bwana wa majeshi ya Mungu awafanye kuwa wavuvi wa watu. Pokeeni roho ya kuvua watu, pokeeni roho ya kuvua watu kwa jina la Bwana wa majeshi ya Mungu akawafanye kuwa wavuvi wa watu. Wacha niwaambie, huyu Roho wa Bwana alipokuwa juu ya watu 120, dunia nzima ikapinduka, watu 3,000 wakaokolewa. Tena kesho yake wakahubiri, watu 5,000 wakaokolewa, wakahubiri tena, watu wakaokolewa, watu wakawa kama vichaa. Injili ikapenya, injili ikatembea, wakahubiriwa kina Paulo wakaokoka, injili ikapenya, wakaondoka Paulo na Sila wakaenda Athene, wakasema tumeingiliwa katika jina la Bwana. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu ametupa huduma ya upatanisho. Tumebeba tumaini la watu, tumebeba majibu ya watu, lakini tumeakalia. Tunatamani siku zote injili za kupokea, maana hata leo wa Pentekoste wamebadilisha namna ya injili. Hata juzi niliwajaribisha hapa nikiwa nihubiri kitu kigumu kidogo, hakuna anayesema amina, lakini nikisema wote mbarikiwe, wote mpokee, wote muinuliwe, wote na nyie mmeiga injili za manabii. Haleluya, haleluya. Tumebeba ujumbe wa mabadiliko wa maisha ya watu. Injili tuliyobeba inaleta utu, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Tumebeba matumaini ya watu. Magereza sio matumaini. Wacha niwaambie, hata maaskari sio majibu ya watu, hata wanajeshi sio majibu ya watu. Niwaambie leo tumebeba huduma ya upatanisho. Yule Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiyo tumaini la watu wa Mungu aliye hai, na wanawasubiri watu waliojazwa na Roho wa Bwana, lakini wamekaa wanajifariji, hawataki kushuhudia, lakini wana neno, wananena kwa lugha. Hapana, hapana, nakataa. Ninamwambia Bwana, tubatize tena yule roho ambaye anatufanya kama vichaa. Wadada watashuhudia bila kujali wamevaaje, wamesukaje, watashuhudia. Wakaka watashuhudia. Sio mnakuwa na wakaka wewe hai ndani ya nyumba ya Bwana mwaka mzima ulete mtu kwa Yesu, hauna mara, halafu unanena kwa lugha. Huyo roho ni wa Kichina. Kwa jina la Bwana wa majeshi ya unanena lugha kama ya Kihehe tu, hakuna.
Ndio maana Mtume Paulo anasema maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sionei haya Injili. Asa Mungu ainue kina Petro wa leo. Mbili, andika namba 2, kwa habari ya nguvu hii. Habari ya nguvu hii, tunatiwa nguvu kushinda majaribu na mapito. Andika hiyo habari ya nguvu ya kushinda majaribu na mapito. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 11. Tunapewa nguvu ya kushinda majaribu na mapito. Nguvu na huyu Roho Mtakatifu ya kushinda majaribu na mapito. Hebu andika haya maandiko alafu nihubiri kidogo. Andika haya maandiko. Umeandika Wakolosai 1:11? Umeshaandika Wakolosai 1:11? Umeshaandika? Matendo ya Mitume 7:54, 54 na 58. Umeshaandika? Matendo ya Mitume 7:54 na 58. Umeshaandika? Umeandika? Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Umeshaandika? Umeandika tayari? Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Umeshaandika? Warumi sura ya 5 mstari wa 3 na wa 8. Andika hayo ili nisiyarudie, maana muda wangu naona umeshapita sana na bado kuna kipengele kikubwa sana sijaigusa. Sikiliza.
Beba Yesu waliingia kwenye mateso na Yesu akawaambia tena, wengine watawaua baadhi yenu kwa sababu ya jina langu, lakini anayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Muujiza sio kupita nje ya majaribu, muujiza ni kupita ndani ya majaribu pamoja na Bwana. Muujiza ni kupita ndani ya mateso pamoja na Bwana. Kwa sababu gani? Majaribu yapo kutuongezea imani, majaribu yapo kutupeleka kwenye viwango vingine vya kumpenda Bwana, majaribu yapo kutupeleka kwenye viwango vingine vya upako. Huko upako utaenda bila kupita kwenye majaribu, yako maeneo utaenda bila kupita kwenye majaribu. Na ndio maana siyakemei majaribu,